Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa mzunguko wa 11 ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kutokea katika mkoa wa Tabora, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kukubali kuchezea kichapo cha bao 3-1, ambapo hiko kinakuwa ni kipigo kikubwa kwa Yanga tokea msimu huu uanze katika ligi kuu ya NBC Farm. Klabu ya soka ya Tabora United katika kipindi cha kwanza walikuwa aggressive sana, ambapo tunashuhudia katika dakika 20 Offen Chikola aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Tabora United, lakini kabla ya kwenda mapumziko Yanga Sports Club walipata faida ya mkwaju wa penati, ambapo penati ilipigwa na mchezaji Stephane Aziz Ki, lakini golikipa wa Tabora United akaweza kuinyaka ama kuidaka, na mara baada ya golikipa huyo kudaka, basi akaweza kupiga counter attack mpira kwa Yacouba Songne, kisha Yacouba Songne akaweza kuwapunguza mabeki wakati wa klabu ya soka Yanga, kisha kumpa tena Offen Chikola, na Offen Chikola akaiandikia klabu ya soka ya Tabora United bao la pili. Na kwa upande mwingine mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria mapumziko, basi Yanga Sports Club walikuwa wamekufa magoli 2-0. Katika kipindi cha pili klabu ya soka Yanga wakaweza kuongeza mashambulizi kwa kuweza kutoa baadhi ya washambuliaji na kuingiza washambuliaji wapya, lakini bahati haikuwa kwao kwa sababu katika dakika ya 78 Nelson Magunga aliweza kupigilia msumari wa tatu kwa klabu ya soka ya Tabora United, lakini Yanga Sports Club wakaendelea kuisakama lango la klabu ya soka ya Tabora United, na kabla ya mpira kumalizika katika dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 8, mchezaji anayefahamika kwa jina la Clement Mzize akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kufutia machozi, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Yanga wamekubali kufungwa magoli 3-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Na ifahamike mara baada ya mchezo kumalizika, tunaona kwa sasa anayeongoza ligi kuu ya NBC ni Simba, ambaye Simba amecheza mechi 10 akishinda michezo 8, akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba ana alama 25 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Anayekamata nafasi ya pili ni Young Africans ambaye naye pia amecheza mechi 10 akishinda mechi 8 huku akipoteza michezo miwili akiwa na alama 24. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Simba na Yanga kwa sasa ni alama moja, yani Simba anaongoza ligi kwa tofauti ya alama moja, lakini Simba kwa upande mwingine tunaona wamejiweka kileleni. Kwa hiyo ndio msimamo jinsi ambavyo unaakisi kwa sasa. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tabora kumalizika na Yanga kuweza kupoteza kwa bao 3-1 kupitia Ally Kamwe, meneja habari wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club, siku ya leo hana maneno mengi, ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga ameweza kuyapata ya kufungwa magoli 3-1 dhidi ya Tabora United. Kisha kwa chini Ally Kamwe akaambatanisha na ujumbe hapo ujumbe wake huu unasema hivi: Alhamdulillah, akaweka na kimoji cha kushukuru. Hapa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo anaamini ni sehemu ya matokeo, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kutoa sare. Kwa hiyo kwa upande mwingine anasema alhamdulillah, akishukuru kwa kile ambacho wameweza kukipata katika mchezo huo, kwa sababu siku ya leo haikuwa bahati kwao. Lakini kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally, mara baada ya Yanga Sports Club kuweza kufungwa bao 3-1 dhidi ya Tabora United, ameweza kuposti na kuandika hivi: marehemu alikuwa na mdomo sana, RIP Chura. Kisha akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi, kwa sababu tunajua wote Ahmed Ally ni miongoni mwa wasemaji ambao wanajua kucharua kweli kweli. Cha kwanza amemposti mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua, kisha akaandika hivi: tulitupa kipande cha chupa kinachong'aa tukanunua kipande cha almasi, akili mtu wangu, akimaanisha kwamba basi wao walitupa kipande cha chupa kinachong'aa, yani walimtupa Chama kule Yanga, kisha wao wakanunua kipande cha almasi, kwamba Jean Charles Ahoua ni almasi miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanafanya vizuri katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo ni ujumbe wa Ahmed Ally kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba sambamba na Yanga Sports Club. Nini maoni, ni mtazamo kwa kile ambacho kimejiri siku ya leo kwa Ahmed Ally sambamba na Ali Kamwe? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.